Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameendelea kuyalaumu mataifa ya Ulaya na ya NATO juu ya kutotaka kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Wakati akiwa katika kampeni zake wakati wa kugombea kiti cha urais, moja kati ya ahadi zake katika uga wa kimataifa ni kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, amesema kwamba hatoweza kuendelea kutoa misaada kwa ajili ya Ukraine, lakini mataifa mbalimbali ya Umoja wa Ulaya na yale ya NATO yamekuwa yakimshinikiza kwamba anapaswa aangalie upande wa pili juu ya gharama nyingi zilizotumika dhidi ya mapambano na Urusi, na wakati huu ikiwa vita hivyo vitasitishwa, ni wazi rais wa Urusi Vladimir Putin atajitangazia ushindi na kwamba Urusi itakuwa ikifanya lolote kwa mataifa ya Ulaya. Lakini kwa upande wa Trump anasema kwamba ni lazima tumalize vita hivi. Hata hivyo, amezungumzia juu ya maandalizi ya kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais huyo mteule wa Marekani Bwana Donald Trump amesema wakati huu ni wakati wa maandalizi yanayoendelea kwa ajili ya mkutano wake na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Anasema Bwana Trump yuko tayari kukutana na tunafanya maandalizi. Trump aliwaambia waandishi wa habari kabla ya kukutana na magavana wa chama cha Republican katika makazi yake ya Mar-a-Lago huko Florida. Anasema zaidi kwamba Rais Putin yuko tayari kukutana. Amesema hayo hadharani, ni lazima tukomeshe vita hivi, Trump aliongeza, akizungumzia vita vya Ukraine ambavyo ameahidi kuvimaliza, lakini hajaweka bayana ni njia gani hasa amepanga kuzitumia. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa Trump pia hakutaja ni lini mkutano huo unaweza kufanyika. Ikulu ya Kremlin bado haijazungumzia maneno ya Trump, lakini siku moja kabla, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari ikiwa Trump ataendelea na nia yake ya kutaka kuzungumza na rais wa Urusi baada ya kuapishwa kwake mnamo Januari 20, Moscow inakaribisha. Peskov pia amesema siku ya Alhamisi kuwa hadi sasa hakujawa na maombi ya mkutano kama huo kutoka upande wa Marekani. Putin mwenyewe alisema kwa njia ya moja kwa moja mwezi wa Desemba kwamba yuko tayari kukutana na Trump na wakati wowote yupo tayari kwa ajili ya mazungumzo ya kumaliza vita hivyo. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo waziri mkuu wa Uingereza Bwana Keir Starmer ameeleza katika siku za hivi karibuni ni kukutana na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump kuzungumza namna watakavyomaliza vita hivyo, lakini anasema kwamba atamsihi wasimalize vita hivyo isipokuwa tu waendelee na utoaji wa misaada kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yanaonekana kuchoshwa na vita hivyo na yanaonekana kuchoshwa na utoaji wa fedha pamoja na silaha. Ujerumani ni mojawapo. Kupitia kansela Olaf Scholz amesema kwamba katika kipindi hiki bado hana hakika ya kwamba ataendelea kuisaidia nchi hiyo ya Ukraine kutokana na hali ngumu ya maisha ndani ya taifa hilo la Ujerumani. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.